Haleluya, mwana wa Mungu. Leo nakukaribisha katika session hii fupi sana ambayo ninatamani sana niweze kuweka very clear, niweze kuweka sawa kwa nini mafuta ya upako yanapigwa vita sana. Nataka niweke clear. Kwanza tuanzie mwanzo, awali ya yote kabisa. Biblia inatukumbusha kwamba katika Isaya ile 10:27 Biblia inatuambia kwamba tena itakuwa katika siku hii hiyo mzigo utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Utaona katika Agano la Kale mafuta yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kuwaweka wakfu wafalme, kuwaweka wakfu makuhani, kuwaweka wakfu manabii. Kwa mafuta yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kuweka wakfu. Kuweka wakfu maana yake nini? Kuweka wakfu maana yake ni kurasimisha karama, kipawa au tamko au madaraka au mamlaka ya mtu. Kwa hiyo mafuta ndicho kilichokuwa kitu cha kuthibitisha kwamba au kurasimisha kwamba mtu huyu mamlaka tuliyoyatamka juu yake yanathibitika juu yake kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa Biblia inatuambia kwamba kuna upako ambao unatenda kazi juu ya mtu. Upako ni nini? Upako ni madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwanadamu. Naomba niende vizuri. Upako ni madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo basi tunaposema Roho Mtakatifu, ni Biblia inatuambia kwamba ndio roho ya Mungu. Kwa hiyo roho ya Mungu inakwenda, nguvu yake inakwenda kujidhihirisha juu ya mtu kama upako. Yale madhihirisho ndiyo yanaitwa upako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kwamba Biblia inapotuambia kwamba nayo nira ilivunjika au mzigo uliondolewa mabegani kwa sababu ya upako, maana yake nira ilivunjika kwa sababu nguvu ya Roho wa Mungu iliingia juu yule mwanadamu na nira ikavunjika. Maana yake nguvu ya Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu iliingia juu ya maisha ya mwanadamu na mzigo ukaondoka, mzigo uliokuwa umetwishwa ukaondoka. Kwa maana yake ni kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu au nguvu ya Roho wa Mungu au nguvu ya Mungu ndiyo yenye uwezo wa kutoa mzigo aliobebeshwa mwanadamu na adui, au nguvu ya Mungu ndiyo yenye uwezo wa kuvunja au kuharibu nira aliyofungwa nayo mwanadamu na adui. Kwa hiyo sasa swali ni kwamba kwa nini mafuta ya upako yanachukiwa? Kwa sababu ya kwanza ni kwa huu ni mpango wa shetani kutoka kuzimu kabisa, kwamba kwa sababu iko nguvu ya Mungu inayoweza kujidhihirisha kwenye mafuta. Aha, kumbe mafuta ni kibebeo upako. Mafuta ni kibebeo upako, kwa sababu kwa asili kabisa mafuta hayana nguvu yoyote, kwa asili kabisa. Lakini Biblia inatukumbusha katika kitabu kile cha Kutoka 30, Biblia inatuelezea Kutoka 30 20, unaweza ukasoma mpaka 24. Biblia inatueleza kwamba Mungu anamwelekeza Musa, anatoa maelekezo kwamba utachanganya mafuta ya mzeituni na utachanganya hiki na hiki na hiki, ambao ni vitu vitano vimechanganywa kwenye mafuta ya upako. Nao mchanganyiko huo utakuwa umetengeneza mafuta ya upako. Na Mungu anasema hivi, mchanganyiko huo, mafuta hayo yatakuwa mafuta matakatifu ya upako. Yatakuwa mafuta matakatifu ya upako. Kwa hiyo shetani anajua kwamba haya mafuta moja ni matakatifu. Haya mafuta huwezi kuyachakachua. Maana yake huwezi ukaingizia roho nyingine yoyote kwenye haya mafuta. Iko namna hii, mtu wa Mungu. Kuna watu nasikia wanasema, oh, mafuta haya ya upako yanahusiana na madhabahu ipi? Nyuma ya mafuta ya upako hakuna madhabahu. Nyuma ya mafuta ya upako kuna ile instruction, kuna yale maelekezo ambayo Mungu alisema ya jinsi ya kutengeneza mafuta ya upako. Akasema maelekezo haya yakifuatwa tu, mafuta haya yanakuwa mafuta matakatifu. Kwa kama mafuta ya upako yana hizi ingredients au yana mchanganyiko wa hivi vitu vitano ambavyo vimetajwa kwenye Biblia, maana yake ni kwamba mafuta haya ya upako pale pale yanakuwa matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake haiwezekani, na nawaambiaga hivi watu, haiwezekani kitu kilichoambatanishwa na jina la Yesu. Biblia inatuambia jina la Yesu Kristo, katika jina hili kila kitu, kila mamlaka, kila nguvu, chochote unachokijua kitapiga magoti. Maana yake shetani atapiga magoti, uchawi utapiga magoti. Kwa maana yake kwenye mafuta ya upako huwezi ukaweka uchawi.
Kwenye mafuta ya upako huwezi ukaweka roho yoyote ile ya kipepo. Maana yake mafuta ya upako yamebeba nguvu za Mungu. Mafuta ya upako yamebeba nguvu za Mungu. Kwa hiyo basi, mafuta ya upako ni nini? Mafuta ya upako ni nini? Mbili, mafuta ya upako ni kibebeo, kibebeo cha nguvu za Mungu au kibebeo cha nguvu za Roho Mtakatifu. Mafuta ya upako ni ishara, ni ishara ya nguvu. Hatujasema kwamba mafuta ya upako ni nguvu. Mafuta ya upako ni ishara ya nguvu. Nguvu inafanya kazi wapi? Ukienda kwenye kitabu kile cha Yakobo, Yakobo 5:14, Biblia inatuambia hivi: pakiwa na mdhaifu katikati yenu, pakiwa na mgonjwa katikati yenu, basi aende kwa wazee wa kanisa. Mzee wa kanisa niko hapa siku hii ya leo, aende mbele ya wazee wa kanisa, nao wakampake mafuta na wakatamke sala au wakafanye maombi juu yake, naye atapona. Kwa hiyo angalia, kuna vitu hapa, kuna mafuta alafu kuna sala au maombi juu ya mtu yule. Kwa maana yake yatakapofanyika maombi juu ya mtu yule, ndipo ile nguvu iliyo kwenye mafuta itadhihirika juu ya mtu yule na kuondoa ugonjwa ambao ulikuwa unamtesa mtu yule. Kwa maana yake hivi, mafuta ya upako ni kivunja au kiharibifu, niseme nitamke namna hii, kiharibifu kinachoweza kuharibu kila magonjwa yanayoletwa na adui kwenye mwili wa mwanadamu, kila magonjwa yanayoletwa na adui kwenye nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo basi ni mpango wa shetani, ni mpango wa shetani kutoka kuzimu, kwa sababu anajua mafuta ni silaha ambayo inaweza ikaleta ahueni, ikaleta nafuu, ikaleta kupona kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukisikia kelele zote hizi unazozisikia za kuhusiana na mafuta ya upako, ni mpango wa adui. Naomba nikusomea andiko hili. Andiko hili la Isaya 10:27 linasema hivi: nira huvunjika. Na kazi ya shetani ni kuwafunga nira. Nira ni kitu ambacho wanafungwa ng'ombe au farasi au punda mahali ambapo hakuna mifugo ingine kama ng'ombe au farasi, ili kuwaweza kuwaweka pamoja ng'ombe wawili au farasi wawili au punda wawili waweze kukaa kwenye amri moja. Ukisema kushoto waende kushoto wote, ukisema kulia waende kulia, kuendelea wote. Lakini kikubwa zaidi, nira ndiyo inayoweza kusababisha trela au kibeba mizigo kikaweza kuvutwa na wanyama, au jembe plau ile ya kulimia ikaweza kuvutwa na wanyama. Kwa maana yake lazima kuwa kuna nira, alafu ndipo ufungashwe mzigo. Biblia inatuambia hivi, ili nira ambayo nira inawakilisha mateso, nira inawakilisha kwamba huyu mtu yuko under control, yuko anakontroliwa au anaendeshwa na adui. Kwa hiyo utaona kwamba Biblia inatuambia kwamba ni nira hii itavunjika, itaondoka kwenye mabega ya mtu kwa sababu ya mafuta upako. Na anasema mzigo huo, mzigo ambao mtu anauvuruta, ambao inawezekana mzigo ukawa ni mateso, ikawa ni changamoto kwenye ndoa, ikawa huyu mtu hana ajira, ikawa mtu huyu hana kibali, ikawa mtu huyu ana roho ya kukataliwa, ikawa mtu huyu ana roho ya jini mahaba, ikawa mtu huyu ana roho ya mauaji, kwa maana ya kwamba ana roho ya kujiua, ana roho ya ulevi, chochote kile kinachoweza kuwa kinamkabili kwenye maisha yake. Biblia inasema kwamba mafuta yakiachiliwa juu yake, nira ile inavunjika na mzigo unafanya nini? Unaondoka. Sikia, tukisoma katika kitabu kile cha Luka, tukisoma kitabu cha Luka ni Luka 4 mstari ule wa 18 na 19. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, haya ni maneno ya Yesu. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa. 19 anasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Aha. Kwa Biblia inatuambia kwamba bila upako kazi rasmi ya huduma ya Yesu Kristo ilikuwa haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Bila madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu, kazi ya huduma ya Yesu Kristo ilikuwa haiwezekani. Iliwezekana tu baada ya Roho wa Bwana na nguvu yake kuwa juu yake. Nimekuambia mafuta ya upako ni kibebeo cha nguvu za Roho Mtakatifu, ni kibebeo cha nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kila tunapoachilia mafuta juu ya mtu, tunaashiria kwamba, tunaashiria kwamba nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yake na zinaanza kudhihirika.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba wafungwa walifunguliwa kwa sababu ya upako uliokuwa juu yao. Anasema habari njema kwa masikini, habari njema kwa masikini ilidhihirishwa kwa sababu ya mafuta ya upako juu, kwa sababu ya upako uliokuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vipofu pia. Tunaposema vipofu, inawezekana ni kipofu wa injili, inawezekana ni kipofu wa maisha, inawezekana ni kipofu wa uchumi, inawezekana ni kipofu wa ufahamu kwamba elimu hakuna kitu kinaingia kichwani kwake. Huyu ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipofu asiyeona uhalisia wa maisha ya maisha. Kwa maana yake mafuta, anasema mafuta, neno linasema mafuta yatakapokuja juu yake, maana yake upako wa Roho Mtakatifu unakuja juu yake, huyu mtu upofu wake utaondoka na ataanza kuiona kweli, na hiyo kweli itamweka huru. Kwa hiyo utaona kwamba Biblia inatuelezea uko umuhimu wa mafuta ya upako. Yesu anasema hivi, sikuja kuitengua Torati. Maana yake sikuja kutengua agano la kale. Agano la kale lilikuwa nimekuja kulikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na naangalia ukiangalia Biblia hiyo hiyo, Biblia inatuambia kwamba Yesu alituma wanafunzi wake wawili wawili waende wakahubiri, waende wakaombee watu. Na Biblia inatuambia kwamba aliwapa mafuta. Yesu Kristo aliwapa mafuta. Wanasema kwamba aliwapaka mafuta walio wagonjwa, walifanya nini? Walipata nafuu, waliokuwa na vifungo walipata uhuru. Kwa hiyo utaona ni kusudi la kutokea kuzimu, ni mkakati, ni mpango wa kutokea kuzimu wa kuja kupinga mafuta ya upako ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliyatumia. Sisi kama Wakristo ni wafuasi wa Yesu Kristo, tunafuata mafundisho yote ya Yesu Kristo, matendo yote ya Yesu Kristo na mafunuo yote yanayoletwa kwetu na Roho Mtakatifu. Niseme neno hili, mafuta ya upako tunayahitaji katika kizazi hiki. Mafuta ya upako tunayahitaji katika generation hii. Mafuta ya upako tunayahitaji nyakati hizi na majira haya. Kwa hiyo nikwambie mtu wa my friend, ndugu yangu, you need this anointing oil. Unahitaji mafuta haya, unahitaji mafuta haya. Nikusisitize, wewe mgonjwa unahitaji mafuta haya. Wewe ambao umetembea kwenye mateso kwa muda mrefu unahitaji mafuta haya. Wewe ambao unaona mambo hayaendi, ni kama vitu vinakuzuia, ni kama kuta zimekuzunguka, kama maisha yako ni mlima mrefu ambao hata siku moja hujawahi kushuka, wewe unapandaga tu. You need this anointing oil. Maana yake kuna nira kwenye maisha yako. Maana yake kuna mzigo umebebeshwa kwenye maisha yako. Unahitaji mafuta ya upako kuweza kurahisisha mambo. Nisikilize, Mungu alituachia silaha hii. Mungu alituachia silaha hii, na hata siku moja hajawahi kutangaza kwamba hiyo silaha msiitumie tena. Silaha hii itaendelea kutumika. Huu ni moto wa Roho Mtakatifu utakaoteketeza na kuchoma kila changamoto, kuteketeza na kuchoma kila vifungo, kazi zozote za adui, uchawi wa aina yoyote, ulozi wa aina yoyote, mahali popote pale ambapo laana imeachiliwa, mafuta haya unayahitaji ndugu yangu, ili uweze kupata ushuhuda kwenye maisha yako. Mafuta haya mafuta haya, ndugu yangu, hakuna jambo lisilowezekana kwenye mafuta haya. Ugonjwa ulioshindikana unaosema hauna jina, hauonekani kwenye vipimo, mafuta haya unayahitaji. Mafuta haya unayahitaji. Vitu ambavyo havielezeki kwenye maisha yako, mafuta haya unahitaji. Mafuta haya unahitaji kumwaga kwenye hiyo ardhi ambayo inaonekana kwamba inazama poza na hakuna kitu kinaendelea. Mafuta haya unahitaji kuyaachilia kwenye hiyo biashara. Mafuta haya unayahitaji kujiweka wakfu kwa chochote ulichodhamiria kukifanya. Una ndoto zako, una ndoto zako. Tumia mafuta haya kujiweka wakfu. Unaweza ukasema kuanzia leo ninataka kufanya so and so and so. Tumia mafuta haya kujiweka wakfu kwa hilo ambalo umelidhamiria. Una mikakati yako. You need anointing oil. Mafuta haya ni matakatifu. Maana yake kuna wewe ambaye umetembea kwenye vumbi na giza kwa muda mrefu sana. Unahitaji mafuta haya kukuweza kukutakasa, mtu wa Mungu. Nikwambie kwa haraka haraka, nikwambie kwa haraka haraka. Kusudi la mafuta ya upako. Kusudi, kwa nini tunahitaji mafuta ya upako? Kwa nini tunahitaji mafuta ya upako? Mafuta ya upako hufungua milango ile iliyofungwa kwenye maisha yako. Naomba nikwambie jambo hili. Hufungua milango ambayo imefungwa kwenye maisha yako. Lakini mafuta ya upako, ndugu yangu, yanakusababisha wewe ukaweza kufaulu mahali pale ambapo watu wengine wanafeli. Unahitaji mafuta ya upako. Mafuta ya upako hukuongeza nguvu ya kuweza kuendelea kusonga mbele pale ambapo watu wengine wamekata tamaa. Unahitaji mafuta ya upako. Unahitaji mafuta ya upako. Lakini mafuta ya upako hufanya sura yako, kibali chako kuendelea kung'aa, hufanya nyota yako kuendelea kung'aa. Unahitaji mafuta ya upako. Mafuta ya upako hukutia nguvu. Biblia inasema hivi, Sauli aliambiwa kwamba Baada ya kutiwa mafuta, nawe utakuwa mtu mwingine, nawe utakuwa mtu mwingine. Inawezekana umechoka, maisha yamekupiga, yamekugaragaza, unahitaji maono mengine, unahitaji mtazamo mwingine, unahitaji mafuta ya upako, unahitaji mafuta ya upako. Kwa kuanzia leo mafuta haya yatapatikana, yatakufikia popote Tanzania, yatakufikia popote Afrika Mashariki, yatakufikia popote Afrika. Nisikilize, maisha yamerahisishwa sasa hivi. Any part of the world, mahali popote katika eneo lolote la dunia, mafuta haya yatakufikia. Mafuta haya yatakufikia. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo, angalia namba hiyo ya simu, piga simu, mafuta haya yaweze kukufuata kokote uliko. Piga simu, mafuta haya yaweze kukufuata. Kuna kagharama kidogo utaingia kakuweza kugharamia mafuta. Mimi mwenyewe nabii wa ushuhuda nimeyaombea kwa siku zaidi ya 21 ili Mungu aweze kutenda kwa ajili yako. Kwa hiyo nikuombe tu mtu wa Mungu, you need this anointing oil kwa nguvu zako zote. Unahitaji mafuta haya, unahitaji mafuta haya. Usianguke kwenye mtego wa shetani, usifungwe na mtego wa shetani, usifuate katazo la shetani. Na Mungu ametuachilia mafuta ya upako, na hii ni silaha tutakayoitumia. Usimsikilize adui, kwa sababu adui anajua kitakachompiga. Adui anajua kitakachomshinda. Adui anajua kitu ambacho kitakutia nguvu. Adui anajua kitu kitakachokuvusha. Adui anajua kitu kitakachokutoa udhaifu, na yeye anataka endelee kukucontrol, anataka endelee kukukandamiza, anataka endelee kukutesa. Silaha hii hapa, bomu hili la kiroho, bomu hili la kiroho la kuangamiza kila mamlaka ya adui, kuangamiza kila mateso, kufuta kila uchungu pia na kuondoa upofu uliokuwa umefunika maisha yako, umefunika hatima yako kwenye maisha yako. Kwa leo niishie hapo. Nitakuwa na series nyingine ya kuongelea mafuta ya upako. Unahitaji mafuta ya upako, mafuta ya upako wa ushuhuda. Mungu wa ushuhuda atakwenda kukutendea kupitia mafuta ya upako haya, kwa sababu kwa kusudi la mafuta ya upako Mungu atakwenda kukupa mafunuo, Mungu atakwenda kuvunja nira, Mungu atakwenda kuondoa hiyo changamoto, Mungu atakwenda kuifanya hiyo ardhi ikaondoka na hiyo roho ya mapooza na kwenda kuzalisha tena. Mungu anakwenda kukupa kuvuka tena katika jina la Yesu. Kwa nikuombe wewe ambaye tayari umekwisha agiza mafuta haya, wewe ambaye unatarajia kuagiza mafuta haya, wakati wowote, majira yoyote utakapotumia mafuta haya ya upako, Mungu akakupa ushuhuda katika jina la Yesu wa Nazareti leo Bwana. Nyakati zozote utakapotumia mafuta haya, Mungu akakupa ushuhuda kwenye jambo lolote lile. Hakuna kitakachoshindikana utakapotumia mafuta haya ya upako. Nira zitavunjika, ulozi utakoma, uchawi utaondoka, magonjwa yanayotamkwa yameshindikana, yenye majina, yasiyo na majina na ambayo adui atayagundua na kuyaleta baadaye, hakuna kitakachoshindikana. Ndugu yangu, mtu wa Mungu unayeamini na wewe ambaye hauamini, nikuambie hivi, unahitaji mafuta ya upako. Mungu akutendee, Mungu akubariki, Mungu akupe ushuhuda na Mungu akupe mafunuo, na nilichokiongea kikaingia moyoni kwako, ukakichakate na ufahamu wako, ukapate kupata mafunuo. Lakini zaidi ya yote, ninakutakia heri, ninakutakia mema, ninatamani Mungu akupe ushuhuda. Ndilo ombi langu. Ninakuaga wakati huu mpaka wakati ujao, kwa jina naitwa Prophet Patrick Mwakifuna, waweza kuniita nabii wa ushuhuda. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mtumwa wa Yesu Kristo, ninaotumika katika ardhi ya Tanzania. Nitakufikia popote kupitia mafuta ya upako, yamebeba nguvu ya Roho wa Mungu. Amen.